Jumapili iliyopita nilikuwa naongea nanyi kuhusu manabii wa uongo, kuhusu awareness. Amen. Yaani kutambua na kudiscern manabii wa uongo ambao wametokea katika ulimwengu wa sasa, ambao wanaingiza kwa wepesi sana mafundisho ya kupotea. Lakini leo tunatuongee kuangazie kuhusu kitu kingine tu, lakini kinachoingiana na hicho tu. Maana nilipokuwa nikihubiri last Sunday nilitaja kuhusu mganga mmoja kwenye Biblia ambaye alikuwa anajiita nabii, lakini kumbe yeye alikuwa ni mganga ndani ya maisha mwake ambaye alijiita Elimas. Na nikasema Elimas alipingana sana kina Paulo katika injili hii ya Yesu Kristo, maana kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni liwali, yaani mtu mkubwa, ni kama wale watu ambao ni gavana wa county, ambaye alikuwa anaitwa Paulo, mtu ambaye alikuwa mwenye elimu sana na ambaye alikuwa ametumana Paulo na Barnaba ili wakuje afundishe na asikie kuhusu injili hii ya Bwana Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwamba wakati kina Paulo na Barnaba walipokuja kwa yule bwana ambaye alikuwa ni county governor wa siku zile, Biblia inasema kwamba kumbe na yeye alikuwa na mganga mmoja, jamaa aliyekuwa anajidai kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini ukweli alikuwa nabii wa uongo. Praise the Lord. Biblia inasema na akataka sana kuzuia kina Paulo na Barnaba ili wasipenyese injili katika moyo wa yule bwana. Lakini Paulo akiwa amejazwa na nguvu za Roho wa Mungu aliye juu mbinguni, akamwangalia Elimas, akamwambia Elima, wewe umejawa na ila, wewe mwana wa shetani, mpaka lini hautaacha kusipotoa njia za Mungu zilizonyooka? Haleluya. Akamwambia, tazama mkono wa Mungu uko juu yako, na kuanzia leo utakuwa kipofu. Haleluya. Na yule bwana akawa kipofu, na alipokuwa kipofu akaenda nyumbani akipapasa. Sema amen. Huo ni upinzani. Na leo nimechukulia sasa hapa ili niongee kuhusu upinzani katika injili ambayo tunaihubiri, upinzani uliopo katika ile imani ambayo tumeiamini ya Bwana Yesu Kristo. Maana baada ya kuamini lazima tuelewe kwamba kuna upinzani, tunakumbana na upinzani, na upinzani mkubwa katika injili hii ni kwa ndugu za uongo, ni kwa walimu wa uongo, ni kwa wale manabii wa uongo. The oppositions ambazo lazima tutazipitia ni kwa wale watu ambao ni kwa ndugu za uongo. Haleluya. Ndio nasikia kina Paulo walisema tulipigana na ndugu za uongo, watu waliojiingiza kwa siri kwenye hii injili ya Bwana Yesu Kristo, lakini walikuwa ni watu ambao hawana Mungu maishani mwao. So leo tuko kitabu cha Matendo ya Mitume ile 15 na mstari wa kwanza. Hebu tuisomee maandiko hayo, tuangalie upinzani wa kwanza ambao wanafunzi wa Yesu wameshawahi kutana nao, na haukuwa mpinzani mdogo, ulikuwa ni upingamishi wa makanisa mbalimbali ambao yalishikamana ili kusimama kinyume cha ile imani ya neema. Amen. Yaani haikuwa kanisa moja, haikuwa dini moja, haikuwa religion moja, zilikuwa ni dini nyingi sana ambao zilishikamana na zikasimama kinyume ili kuhakikisha injili ya neema haitaendelea mbele. Sema amen. Haleluya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ambayo ni ya 15 na mstari wa kwanza. Msomaji mzuri ambaye amejawa na Roho Mtakatifu wa Mungu anisaidie kusoma hilo neno ili likafikie watu wa Mungu, tubarikiwe.
Matendo ya Mitume 15 mstari wa kwanza unasema hivi: wakashuka watu waliotoka Uyahudi
Mstari wa kwanza unasemaje ndugu yangu? Wakashuka watu waliotoka Uyahudi
wakawafundisha wale ndugu ya kwamba
wakawafundisha wale ndugu ya kwamba
msipotahiriwa kama desturi ya Musa
msipotahiriwa kama desturi ya Musa.
hamwezi kuokoka.
Hebu mtu sema hamwezi okoka. Rudia tena huo mstari, mtu wa Mungu.
Nasema wakashuka watu waliotoka
Bible inasema wakashuka watu waliotoka wapi?
Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba
Uyahudini. Biblia inasema wakaleta mafundisho kwa wale wandugu ambao walikuwa wameamini ya kwamba nini?
msipotahiriwa
Wakawaambia msipotahiriwa sawasawa na desturi ya Musa eti hamuwezi kuokoka.
kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Sema haleluya. Biblia inasema wakatoka wandugu, pakaja watu waliotoka kwa Wayahudi. Tunapoongea kuhusu Wayahudi, tunaongea kuhusu watu ambao walikuwa wamekubali ya kwamba Kabla Yesu hajakuja, ibada ambayo ilikuwa imeongozwa na imegavaniwa na sheria za Musa, ambayo iliitwa Judaism, ambayo ilikuwa na ukuhani ulioitwa Levitical priesthood, ambayo ilikuwa ni ya Old Testament, ambayo ni nyumba moja peke yake Mungu alikuwa amechagua iwe kuhani katika nyumba ya Mungu aliye hai, na ilikuwa ni nyumba ya Haruni. Biblia inasema ule ukuhani uliitwa Levitical priesthood, na ndio ulipewa sheria za Musa ndani yake watu wa Mungu aliye hai, na huo ukuhani uliendelea mpaka Yesu Kristo. Maana Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuja alibadilisha ukuhani huo, akaondoa ukuhani wa Lawi, akaleta ukuhani ambao ni wa kifalme, ambao kila mtu, kila mwanaume na kila mwanamke anayeokoka anahusishwa ndani ya ule ukuhani ambao tuko ndani yake. Sema haleluya. Kwa Kizungu tunauita royal priesthood. Tunaita royal priesthood. Maana huo ni wa New Testament, lakini wa Old Testament unaitwa Judaism, wa Old Testament unaitwa Levitical priesthood. Na ndio unaona Biblia inasema ya kwamba kupitia ile Injili ambayo mitume wa Yesu Kristo walikuwa wamebeba, ikasababisha Wayahudi mbalimbali wakaelewa dispensation ya neema imeshakuja, hatutoi kafara za Musa tena, hatutoi damu ya ng'ombe tena. Wakaelewa kwamba ukuhani huo umeshaondolewa, maana pasia ya hekalu ilikuwa imepasuka. Haleluya! Lakini Biblia inasema baada ya wale wa jamaa kuokoka, baada ya wale jamaa kuamini, wakakosa kuachana na tabia za dini yao, wakakosa kuachana na ile mitaratara ambao walikuwa nayo ilikuwa ya Old Testament. Na ndio Biblia inasema ya kwamba iliwaondokezea, iliwaletea kuacha kupinga injili ya Bwana Yesu Kristo. Sema haleluya. Na ndio sasa Paulo anaandika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia akileta habari hii akisema kukaondokea ndugu ambao walitoka kwa Wayahudi wakaja na habari fulani, wakaja na injili fulani, injili ambayo ilikuwa ni ya kikwazo, injili ambayo ilikuwa ni ya kupoteza, injili ilikuwa ambayo ni ya kusababisha watu waache kuona ni kama hawafai mbele za uwepo wa Mungu aliye hai. Injili iliyohusisha sheria za Musa ndani ya maisha ya watu. Na Biblia inasema wakasema watu hawa ambao wameokoka, watu hawa mataifa ambao wamemwamini Yesu, watu hawa mataifa ambao wamekubali neema, wasipotahiriwa sawa sawa na sheria ya Musa kama sisi Wayahudi hawawezi kuokoka. Sema haleluya. Wasema wasipotahiriwa, wasipopokea tohara ile ambayo Musa alikuwa amepewa, wasema hawezi kuokoka. Na Biblia inasema kumbe wao walikuwa tu ni wao wamejituma, maana hawajatumwa na Roho wa Mungu, hawajatumwa na Yesu Kristo, maana walisahau neema imekuja ikafikisha sheria kwenye kikomo. Sema haleluya. Biblia inasema wakafundisha ya kwamba ndugu hawa wasipotahiriwa sawasawa na sheria ya Musa hawawezi kuokoka. Amen. Endelea hapo chini. Ikasemaje hapo chini mtu wa Mungu?
Basi baada ya Paulo na Barnaba
Baada ya Paulo na Barnaba
kushindana na watu hao na kuhojiana na hao,
kushindana na watu wale na kuhojiana nao sana,
ndugu wakaamuru kwamba
Biblia inasema ndugu wakaamuru ya kwamba
Paulo na Barnaba na wengine
Paulo na Barnaba na ndugu wengine wa neema
wao wapande kwenda Yerusalemu
waende Yerusalemu
kwa mitume na wazee kwa habari ya swali
kwa habari ya swali.
hilo.
Alo, si kama unaangalia neno lako mtu angalia. Inasema baada ya Paulo na Barnaba kuhojiana na watu hao, mimi kwamba kulikuwa na opposition, kulikuwa na vita, kulikuwa na mabishano baina ya Paulo na Barnaba, na hii kundi ambalo limeleta habari nyingine inayotaka kuingiza kwa neema, ikisema mtu hata kama ameokoka ni lazima afuatilie, aendelee na sheria ya Musa. Biblia inasema walipohojiana na watu hawa sana, walipopigana na wao sana, Biblia inasema ndugu wa kanisa wakaamuru Paulo na Barnaba wapande waende Yerusalemu kwa wale ndugu waliokuwa na Yesu, kwa wale mitume wa kwanza. Mitume wa kwanza walikuwa ni akina nani? Walikuwa ni Yohana, walikuwa ni Petero, walikuwa ni Bartimayo, walikuwa ni Yakobo. Biblia inasema wakaenda Yerusalemu ili waketi chini kwenye kikao ili waulizane, je, neema ikiokoa mtu anatakiwa atahiriwe? Je, neema ikiokoa mtu anatakiwa ashike sheria za Musa? Yaani Biblia inasema wakaenda kukaa chini ili walete hoja. Biblia inasema wakaenda Yerusalemu, wakaenda kukalia kikao, maana sio mchezo. Hili ni swala ambalo lingeondoa neema, hili ni swala ambalo lingekuwa Kristo. Remember, naongea kuhusu oppositions ambazo lazima zitapatikana kwenye injili hii ya Bwana Yesu Kristo. Oppositions, yaani lazima kuna pingamizi, mtu wa Mungu. Na leo hii nikwambie kwamba wapingamizi wakubwa wa injili hii sio wale watu ambao hawajaokoka. Wapingamizi wakubwa wa injili hii sio wale watu wamekosa dini. Wapingamizi wakubwa wa injili hii sio watu ambao hawajaenda Bible school. Ni watu walienda Bible school lakini wakapewa kitu mbaya, wakapewa sumu mbaya, wakapewa mbegu mbaya ya kutembeza kwenye maisha ya watu. Na hivyo leo hii wanaandaa imani ya watu wengi, wanamwacha Yesu, watu wanaacha imani ya kweli. Ndiyo Yesu akirudi wasiweze kuingia kwenye uzima wa milele. Sema amen. Walipojiana nao sana wakaenda Yerusalemu. Alafu ikaweje?
Basi wakasafirishwa na kanisa, wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuokoka kwao mataifa.
Ndio. Ndio.
Wakawafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote
Walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee. Biblia inasema nao wakawaeleza mambo yote
Mungu aliyofanya pamoja na hao.
Mungu aliyofanya kwa mikono yao. Endelea.
Lakini baadhi ya madhehebu,
Oh my God. Sijui kama unaweza kuunderline hiyo sasa. You can underline that one.
yes.
Underline that verse. Inasemaje?
Lakini baadhi ya madhehebu
Lakini baadhi ya nini, mtu wa Mungu? Ya madhehebu, madhehebu ni makanisa. Madhehebu ni makanisa, mtu wa Mungu. Lakini baadhi ya nini? Ya makanisa. Endelea.
ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakasema.
Ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakasema. Endelea.
Na baada ya hoja nyingi, Petero akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kwamba tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikia neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini, na Mungu ajuaye mioyo ya watu
Na baada ya hoja nyingi sana, Petro mwenyewe akasimama akawaambia, ndugu zangu, ndio, ndio, yes, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia
akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi,
akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama vile alivyotupatia.
wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani.
Endelea. Akiwasafisha mioyo yao. Endelea mtu wa Mungu.
Basi sasa mbona mnajaribu Mungu na kuweka kongwa?
Nataka uangalie hiyo mstari tena, unasema basi mbona sasa?
Yes.
Inarudia tena hapo.
Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua?
Haleluya, endelea.
Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema,
Bali tuamini kwamba tutaokoka. Kwa nini, mtu wa Mungu?
kwa neema, kwa neema,
Hebu mtu aseme kwa neema. Tutaokoka kwa nini, mtu wa Mungu?
kwa neema.
Kwa neema. Na ndio maana nimekuwa nikikuhubiria kuhusu injili ya neema tangu mwanzo.
Yes.
Maana sitaki nitoke kwenye laini. Sitaki niache msingi. Praise the Lord.
Amen.
Sitaki niache neno ambalo lilitumwa na Mungu la kuleta wokovu katika maisha ya mtu ambaye anataka kujiepusha na jehanamu. Haleluya. Maana mlango wa dharura ambao Mungu ameuandaa wa mwanaume na mwanamke aweze kuepuka jehanamu ni mlango wa neema. Sema amen. Maana kulikuwa na sheria, kulikuwa na Old Testament, kulikuwa na ibada ya sanamu ambayo ibada hiyo haijawahi kamilisha mtu yeyote akawa amekamilika mbele za Mungu. Na ndiyo maana Yesu mwana wa Mungu akatumwa na Mungu Baba. Biblia inasema akiwa amejawa na neema na neema, na Biblia inasema na wote ambao wamemwamini Yesu huo wameshapokea neema. Sema haleluya. Wamepokea neema na neema juu yao. Sasa Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakihubiri Injili, Paulo na Barnaba wakihubiri Injili mitaani, wakakutana na upinzani, upinzani wa ndugu za uongo, upinzani wa wajamaa ambao wametoka kwenye Judaism. Biblia inasema ya kwamba wakakuja na mafundisho ya kusema ya kwamba ikiwa mtu ameokoka, hata kama ni kwa neema, lazima aongezee sheria. Na Biblia inasema ile neno likaleta kikwazo kiasi ya kwamba kina Paulo hawangeweza kuendelea na ile injili ambayo walikuwa wanaihubiri. Amen. Biblia inasema ikawabidi waende Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Yerusalemu ni mahali ambapo kulikuwa na mitume wa kwanza. You remember Jesus when he was about to be after his resurrection. Kuna mahali Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake wasiende mahali popote, lakini washike njia waende Yerusalemu, wakae hapa chema, Wangojee kujazwa na nguvu za Mungu aliye juu mbinguni. Na Biblia inasema walipokaa pale siku 10, ndipo Mungu aliwatembelea kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, na alipowatembelea, walipojazwa, walipotembelewa, walipojazwa, wakaanza kuhubiri Injili ya Bwana Yesu Kristo. Meaning kwamba our church, kanisa letu limeanzia Yerusalemu, na Yerusalemu ndiyo headquarter, Yerusalemu ndiyo hapa chema, Yerusalemu ndiyo mahali ambapo kuna kitovu chetu. Haleluya! Hapo ndipo kitovu chako kiko. Pau nipo pena nzou syaku mwĩtu asa, nũndũ mũndũ amina kũsyawa, ve kĩndũ kĩtawa nzou, atawe Yesu, vala nzou yĩthikawa. Amen. Kwoou nzou syaku we, ila wasyaiwe nthĩnĩ wa mumo ũũ, syĩ vaya Yerusalemu. Amen. Na nĩvo ũkwona Paulo na Barnaba maisyoka Yerusalemu, vala pena DNA ya maisha moo ma ũtangĩĩo. Amen. Ili waende wakae chini na mitume. Praise the Lord. Although in the book of Galatians 1, verse number 10 downwards, when Paul is testifying about this gospel of grace, anasema, "When I received this gospel," si kwenda kwa mitume, lakini sasa raundi hii ndipo sasa alienda. Alienda kukutana na wale wa jamaa na akawaelezea. Alisema ni baada ya miaka 3 ndipo alienda Yerusalemu, na ilikuwa ni wakati huu, maana alijaribu kuhubiri Injili, akitembea na Injili, lakini akakutana na opposition, na ikabidi aende aone wale watu ambao walikuwa na Yesu Kristo. Amen. Wale watu ambao walikuwa nani? Na Yesu Kristo. Alikuwa ni Yohana, alikuwa ni Petero, alikuwa ni Yakobo. Wale wa jamaa walikuwa siku sita. Na Biblia inasema walipoenda pale, kumbe kuna dini nyingi ambazo zilisimama kinyume cha injili hii. Kumbe kuna dini nyingi ambazo zilisimama kupingana na injili ya neema. Na hata leo hii makanisa mengi ambayo hayajui hii neema yamesimama kuleta mafundisho ambayo yanasababisha ugumu wa imani ndani ya maisha ya watu wa Mungu. Haleluya! Nishawahi hubiri mahali hapa na nikasema the prison men, zile jela ambazo zimefunga watu ni zile dini ambazo ziko chini ya jua ambazo hazijatembea na ufunuo wa neema. Amen. Dini yoyote ambayo haihubiri neema ni jela. Amen. Kanisa lolote ambalo haihubiri neema ya wokovu, siongei kuhusu neema ya kufanikiwa. Amen. Maana kila nabii wa uongo anaweza akaongea kuhusu neema ya kufanikiwa. Sema haleluya. Kila pasta anakuhubiri kuhusu neema ya kuolewa. Kila pasta anaweza kuhubiri neema ya kupata kazi mpya. Lakini siongei kuhusu neema ya kazi. Naongea kuhusu chanzo cha neema ni nini? Ni kuleta wokovu. Ni kuleta msamaha wa dhambi. Ni kuleta kuhesabiwa haki pasipo matendo ya sheria. Haleluya. Maana Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliposulubiwa, kuna habari ilikuja inayosema now. Somebody say now. Anasema now he has abolished the law in his flesh in order to create one man in himself. Alete mtu mmoja kati ya Myahudi na mtu wa mataifa, ili huyo mtu awe ni kanisa. Haleluya. Sasa Biblia inasema kwamba Paulo wakihubiri injili hii, wakakutana na wajamaa wa Kiyahudi na dini zingine ambazo zilikuwa na opposition kali. Unajua hata wewe uko mahali hapa, waweza kuwa ulizaliwa kwenye dini ambao ni ya opposition. Sema amen. Waweza kuwa wokovu wako haujaanzana na neema. Yaweza kuwa wokovu wako ulikutana watu wa jamaa kama hawa. Maana ndio wanapingana kina Paulo. Wanasema kwamba hata kama watu hawa wanahubiriwa kwa neema, sheria iongezewe, sheria ipate nafasi. Na ndio Biblia inasema kwamba Paulo na Barnaba wakashindwa kuendelea. Ikawabidi waende Yerusalemu kukaa kikao na wale mitume wa kwanza. Na walipokuwa kule, nini kilichoendelea? Wakaketi chini, wakaanza kujadiliana kwamba namna gani, namna gani tutaepukaje hii opposition, tutapiganaje na hii opposition? Maana sasa hiyo kwa hapo na hizo dini ziko mahali hapo, zimeita mabishops wao, zimeita maoverseers wao, zimeita wasimamizi wao, wako mahali pale ili wasikie kama hoja yao itatoboa. Na hapo ndipo Petero mwenyewe aliposimama, anasema, "Sidhani katikati yetu hapa kama kuna mwanaume yeyote ambaye Mungu amemtumia wa kwanza kupeleka injili kwa watu wa mataifa." Anasema, "I am the first person." Anasema, "Mungu alinitembelea kupitia kwa ndoto, kupitia kwa maono, na nikaletewa shuka ambaye imejawa wanyama ambao wa kila namna, na nikaambiwa nichinje nikule."
Kuhusu yale maono, nikapata ufunuo, nikaambiwa wale wanyama ni maisha ya watu wa mataifa, ni maisha ya watu ambao hawakuhesabiwa katika urithi wa Mungu, na ilikuwa ni watu wa jamii ya watu wa mataifa ambao ni wewe na mimi, mtu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Akasema na Mungu kwamba wale nimewatakasa kati ya watu wa mataifa, usiwaite najisi tena. Sasa Petero anasema nilipoenda kule kwa kina Cornelius nikapata watu wengi sana wakiwa wananingojea. Cornelius ako hapo na watu wa mataifa. Akaniambia Petero, Mungu alisema pamoja na kwamba tunatoa fungu la kumi, pamoja na kwamba tunatoa sadaka, pamoja na kwamba tunafunga na kutafuta uso wa Mungu, amesema tukutumane wewe Petro, ili ukikuja utuelezee mambo yatakayoweza kuleta wokovu maisha mwetu. Petero anasema nilipokuwa kwa Cornelius nilishangaa kuona Mungu akiwa ameachilia roho wake, watu wamejazwa, wanaume wamejazwa, wamama wamejazwa, bila kutahiriwa, bila kuhusishwa kwenye kongwa la sheria ya Musa. Anasema basi ikiwa Mungu amekubali watu wa mataifa kwa sababu ya kuamini, hatuwezi kuongeza nira nyingine juu yao ya utumwa wa sheria ambayo ilikuwa ni yetu sisi Wayahudi na ilitushinda.
Amen.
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 Do we have such religions?
Yes.
Amen. Je, tuna dini kama hizo chini ya jua leo? Tuna makanisa ambayo saa hii yanaongezea kitu juu ya neema.
Yes.
Amen. Tuna makanisa ambayo inaongezea sheria juu yake. Niliwaambia Jumapili hapo, kwa sababu leo hii hata ile dini yako ya kule kwenu ushago kama unaijua, ni dini ambayo saa hii wanasema kwamba utakatifu wao ni wa nje. Amen. Do you remember Yesu kuna mahali alikemea Mafarisayo? Akawaambia Mafarisayo, mnapenda kuosha vikombe kwa mtu aseme kwa nje kwa sauti bwana. Akawaambia mnapenda kuosha vikombe kwa nini? Lakini akasema ndani zimejaa nini? Yaani nini? Kwamba wanataka kama ni mzee wa kanisa, hata kama ako na majini, lakini awe na harusi. Amen. Na akiwa na harusi yeye anapewa nafasi ya kukaribia meza ya Bwana. Lakini dada ambaye yeye hakubahatika kuolewa na harusi, alijipata tu ameokoka tu akiwa ndani ya ndoa ambayo sio ya harusi, lakini amesimamia utakatifu, anaambiwa wewe kwa sababu hujaolewa na harusi huwezi kukaribia meza ya Bwana. Na yeye amesimama tu, ameokoka kabisa, amejitakasa. Lakini mzee, mtu ako na majini na concubines. Ndusho, sio wenyewe mzee na manga hii. Mzee nyao. Mzee nyao. Ndusho. Aliwa maslaves aiwa wina mbete i thenga mesa mwe. Mwitu asa nake mutangie piunga sebio na neka na hiyo na lala. Aliwa wewe kwa sababu hujaolewa na neti huwezi pokea meza ya Bwana na sadaka yako anataka wachukue. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuambia wewe you are not allowed. Na wanasema kwa sababu umesalia kwenu huwezi karibia meza ya Bwana. Kwa sababu umesalia kwenu huwezi kuimba nyimbo za kwaya, huwezi imba mahali popote. Yaani wanaona kusalia kwenu ndio dhambi, kukuwa na mipango ya kando, kukuwa na majini, amen, kuwa mlevi wa kipindukia, hiyo kwao sio dhambi. Dhambi ni kuolewa na harusi. Tuna dini kama chini ya jua leo hii. Wanakataa watu wakimtumikia Mwenyezi Mungu. Ndio hizi zimetajwa mahali kwenye Biblia. Amesema kwa Biblia, anasema kwamba hata kama neema iko, tohara nje ionekane. So tohara ya nje ndio hiyo kwamba uoe na harusi ndio ukaribie meza ya nani? Na ndio uimbe na kwaya. Praise the Lord. So unapata kwamba dada yuko mahali pale, yeye ni kweli alisalia kwao, lakini akaokoka na akamwamini Yesu, akawa sasa anakaa maisha matakatifu. Sasa Reverend anasimama kumhukumu, anamwambia kama mtoto huyu hatuoni baba yake na mkuja hapa mngeuze harusi ikae West. Maana ni kugeuza harusi, ni kugeuza. Unageuza, inatoka kugeuza. Na wengine wanasema mchemsho. Wewe uchemshe. Sio kama naongea na watu bwana. Naongea na mtu. Praise the Lord. Wanasitaje? Mchemu. Unaambiwa tuchemshe ndoa yako maana haina chumvi. Kule nyumbani kwetu ushago kuna mzee mwingine ambaye anamjua vizuri kweli kweli. Mtu ambaye ana majini nyumbani kwake. Na karibia meza ya Bwana huwa anapewa kikombe kama hii, anakunywa kidogo na ingine anamwaga chini. Anamwagia mashetani tu. Yeye anyimwi.
Maana fungu la kumi anatoa kubwa, sadaka anatoa kubwa, yeye ndiye anafanya watoto wa pasta wanasoma. Lakini dada yuko mahali pale ambaye anasema Mungu nihurumie. Hata akiongea uongo anasema Bwana nisaidie tu, nisamehe Mungu wa rehema. Anaambiwa wewe huwezi pokea meza ya Bwana, huwezi imba kwaya, huwezi kuwa kiongozi wa kanisa, huwezi chaguliwa mahali popote, maana hujafanya hayo mambo. Yaani ni ile outward ni show. Yesu alisema wanaosha vikombe kwa hii. Amen. Praise the Lord. Sasa ndio hawa nimekusomea habari yao. Walileta upinganizi huo, wakasema hata neema ikiwa lazima watu waonekane nje wametahiriwa. Tohara hii ilikuwa ni ya Musa. Tohara hii ilikuwa ni sheria. Tohara hii ilikuwa ni wana wa Israeli walipewa. Nyinyi watu wa mataifa hamjui kuhusu tohara ya Musa. Tohara ya Musa ilisema ni kwamba kijana akizaliwa kwenye boma, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 8 atahiriwa. Siku ya ngapi? Na ndio unasikia Paulo mahali pengine, Paulo akijisifu anasema kama wana wa Israeli, anasema na mimi ni Mwisraeli, anasema maana nilitahiriwa siku ya ngapi? Ya 8. Maana sheria ya Musa inasema kijana atahiriwa siku ya 8. Sio kuhusu tohara ya wasichana. Tohara ya wasichana sio bibiliko. Amen. Tohara ya wasichana na wanawake wazima ambao wana midefu, hiyo hapana. Naongea kuhusu tohara ya wanaume, ndio ilikuwa ya Biblia, ya kijana peke yake. Msichana aliyotahiriwa tangu mwanzo. Hii ya wasichana ni desturi za tabia za wale watu ambao wamekataa Mungu. Na ndio maana unaona kwamba hata ukiingia kule Umasaini, wale ambao wameokoka wanapingana na tohara ya wasichana. Amen. Maana wamejua ukweli. Lakini wale ambao hawajui ukweli wanaingia tu bado huko kwenye traditions. Sasa Paulo na Barnaba walikutana na upinzani mmoja wa namna hiyo wa Injili, kwamba ni ndugu za uongo, watu ambao walikuwa na tabia mbaya ya kuleta uzushi. Lakini Biblia inasema nini? Wakauliza kwamba je, ikiwa Yesu ametuokoa, ikiwa mwana wa Mungu ametusamehe, kama Yesu ametutakasa, nani huyo ambaye anaweka charge against us?
Yes.
Fanya hivi kama unasikia kitu. Biblia inasema if God is for us.
Who can be against us?
Amen. If God is on our side.
Who can be against
Amen. Mimi kwa mama ukioa leo hii, hakuna mwanaume ana sababu ya kutoa kasoro kasoro. Praise the Lord. Na unajua tabia hiyo iko ndani ya kanisa leo hii. Watu wamejaa kutoana kasoro. Kasoro, sema amen. Lakini mwana wa Mungu kuna mahali Yesu alikemea watu. Biblia inasema Yesu alikemea mtu wa kwanza mahali fulani. Walimletea mwanamke ambaye walimfumania kwenye usherati. Sema amen. Wanasema tumempata kwenye kitendo. Unajua akisema we have caught her in that very act. Mimi kwamba hakuwa hata amerudisha nguo. Sema amen. Alikuwa saa hiyo na mwanaume alikuwa wapi? Akakimbia akajifunika, yeye akaingia msituni. Na maana mwanamke mara nyingi sana usherati ukifanyika, yule mtu ambaye huonekana amefanya usherati ni mwanamke. Kwa mfano, ukienda ufanye kitendo hicho na mwanaume, wewe ndiye huo unaonekana, maana baadaye ukiwa na mimba, mwanaume ashikami na mimba. Si ni kweli bwana? Fanya namna kama mniona watu wa Mungu. Nasema ukifanya kile kitendo mnakiita nini kwa Kizungu? Kwa ajili ya watoto, what do you call it? What do you call it? Mnajifanya kama mfanyaji hizo vitu.
Sex.
Yes. Hebu sema sauti mchungaji watu wasikie. Sex. What do you call it in English?
Adultery.
What do you call it? Si mseme kwani mwaneno mwika inatoa nini? What do you call it? Sex. Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Walimpata mwanamke kwenye kile kitendo, wakamwambia oh, hata hawakusema jamaa yuko wapi? We na unajua kwamba hakuna mwanamke ambaye amejifanya. Yeye hajafanya, kwani yeye peke yake anajifanya? Alikuwa na jamaa sahihi. Wanafanya kitu hicho. Biblia inasema walimwambia Yesu, we have caught her in that very act. Twali na umukilelia iki ndio. Hata Yesu tumemchomoa wapi? Hapo. Akaambia Yesu, si Musa alisema tukipata mtu akifanya kitu kama hicho apigwe na mawe. Wewe unasemaje? Yesu akawaambia, okay, wale ambao mko sawa, mko 100% pure by sheria, Muwe wa kwanza kuchukua mawe, mupige mawe. Na Yesu Biblia inasema akainama chini akaanza kuandika. What do you think, unafikiria Yesu alikuwa anaandika nini?
Majina yao.
Yesu alikuwa anaandika hivi. Kuna vile anapata ufunuo kwamba huyu kama sheria namba 4 ama 5 inasema usizini. Maana kipindi kile hata leo wale wa jamaa ambao wako ndani ya dini zile ambazo za kutubia pasta hawasemangi Father niombee wiki hii nimefanya usherati. Hapana, wanasemanga niombee nimevunja sheria namba. Alo, fanya namna hii. Wale watu ambao hutubia pasta wao hawaambiangi Father kwamba Father niombee wiki hii nimezini na mwanamke mkonde, nimezini na mwanamke mkubwa ama mwanamke ambaye anatubwa Wanasemanga nimevunja sheria ngapi? Namba 6. Si ndio? Inayosema usizini. Ni pala tu moja kwenye moja tu ambaye aliulizana jamaa moja kwamba wewe kila saa unasema hiyo sheria namba 6 umevunja, umevunja. Ya wiki hii umevunja na nani? Kumbe jamaa akasema kumbe amevunja na dada mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mary. Na kumbe naye Mary alikuwa ni kidosho dosho cha Father. Kijana alipomwambia Father nilizini na ule na ni fulani wa fulani wa fulani anayefanya kazi hii kanisani, alimpiga na nini akamwambia nenda, hiyo dhambi huwezi samehewa. Hiyo huwezi samehewa maana umegusa kitu ya Father. Umegusa mkate wake. Praise the Lord. So Yesu alikuwa anaandika hivi kwamba huyu amevunja namba 6 na wewe umevunja namba 4. Na huyo mwingine amevunja namba 7. Akasema kwamba dhambi sio namba 6 peke yake. Hata 6, hata 7, hata 9, hata 1. Kwa hivyo kama huyu amevunja 6 na wewe umevunja, si kama mnaelewa watu wa Mungu? Umevunja namba 6 na huyu amevunja namba 10. So you are equal. Huyu amezini, wewe umemshuhudia jirani yako uongo. You are equal. Ale, wewe umeiba, huyu amezini, nyote mmetenda pamoja. Shida iko na mwenzako huyu ni ndogo sana kwa Mungu kuliko ile shida yako uko nayo. Kwanza shughulikia maisha yako Bwana. Amen. Shughulikia thayũ waku mwana asa na mwĩĩtu asa. Amen. Ambaye kana maisha ma andũ angĩ, sisya maku we. Joshua, Joshua, are we together? Ambia mwenzako kwanza, angalia maisha yako ni makubwa, angalia maisha yako. Imagine mzee ũcio ongamie oka ea kelĩtu. We. Nũtwĩkie mũkoma nthĩ. Nĩmũng'elewa? Mwĩtu ata?
Nĩtwĩkie mũkoma nthĩ.
Nake mwĩtu e mũkoma nthĩ, nake mwana so, nake nĩ wa kyaũ? Nĩ wa roba.
Nĩ wa roba.
Yani kumbe naĩ nĩ mũkoma nthĩ. Roba ti kyaũ? Ti naĩ. Yani nĩ wa, ĩla kwasya roba nĩ ngeta. Nĩmũng'elewa andũ ma Ngai? Na saa isu nũkũngama akasya, mwĩtu asa ũyũ nũnatwĩkie mũkomu wa nthĩ. Yu, we ndakakenge mesa mwĩ. Na ĩndĩ mo ama roba, maikũna kasamũ kuku, na macha mongelo kange maũũkye. Yesu akasema, kwanza liondoe boriti. Ambia mwenzako, ondoa boriti
Ondoa boriti
iliyo ndani ya jicho lako, ndio uone maisha ya mtu mwingine vizuri. Otherwise, utakosa mbingu tu ukisema kwamba yule sio mzuri, mimi ndio mtakatifu. Amen. Sote tunahitaji huruma za nani? Amen. Sote tunahitaji msamaha wa nani? Nilikuwa naongea na Peter last week, nafikiri last week ile iko nyuma last week. Kama sio last week, last week but one. Nikamwambia mara nyingi sana watu hupenda kuongelea kuhusu kujikwaa kwa mtu. Kule kuteleza kwa nani? Lakini watu hawapendi kuangalia ni nini kimemkwaza. Angalia hapa mbele. Hii ni kiti, sawa mtu wa Mungu? Hiyo nini hiyo? Hiyo ni mawe hiyo. Sawa sawa? Na huyu ni mtu ambaye ameokoka. Na huyu mtu ameokoka anaenda tu akienda mbinguni na mbinguni. Unajua asipoona hii kitu ikimwangusha, yeye akianguka, watu hawaangalii kile kimemwangusha. Wanaangalia kuanguka kwake. Lakini Yesu hakuongelelea kuhusu kuanguka kwa mtu huyu.
Yesu aliongelea kuhusu kitu hiki kilimwangusha mtu. Alisema kwamba hiki kitu, Yesu alisema vitu kama hizi za kuangusha watu havina budi kuwepo. Alisema katika maisha ya wokovu vitu hivi, lakini akasema ole wa hiki kitu. Anasema inafaa kifungiliwe nini? Jiwe na kirushwe baharini, kisiamke tena. Praise the Lord. Sasa sisi kanisa huwa tunapenda kuongelelea kuhusu yaani inakuwa ndio najua nisema kwamba siku hizi habari, mwanaume akiumwa na umbwa, yaani mtu ama mwanamke aumwe na umbwa, hakuna mwanahabari anaweza kutangaza kwamba mtoto mdogo kama huyu mama amemshika ameumwa na umbwa katika kijiji fulani. Lakini ngoja isemekane kwamba mwanaume mkubwa kama mtu mwanamke mkubwa kama wewe uende uchukue umbwa umuume umtafune, itakuwa kwenye news. Nasema mwanamke mmoja wa umri wa mwaka huu kwenye kijiji cha Machakos mtaa wa Migani amemshika umbwa akamtafuna,
Tafuna. Akamuuma. Akamkata sikio.
Akamkata sikio. Ameshtakiwa kwamba ameuma mbwa mahali fulani akamkata sikio. Lakini wale ambao waliumwa na umbwa kule hapo town huwezi sikia. Hata kwenye hospitalini huwezi sikia. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye mambo kama haya. Yesu alisema vikwazo havina budi kuja katika maisha, lakini akasema ole wake anayevisababisha. Anasema mimi kwamba sasa mtu wa Mungu, ili wewe ukamilike mbele za Mwenyezi Mungu, ili uwe mtu ambaye una mawaa maishani mwako, jambo la kwanza, deal with yourself. Deal with your life. Deal with your life, my dear brother, my dear sister. Naongea kitu hiki maana usiku wa leo tumetembelea tena katika ndoto usiku wa leo. Nina maono ambayo nimekuwa nikiyaona yanakuja tu, yanakuja tu, yanakuja tu. Lakini tena usiku wa leo kuamkia leo nimeona maono kama haya. Na yakanisumbua sana. Yakanisumbua. Maana nilikuwa namuona ndugu mmoja in this church ambaye ni mtu ana bidii sana. Ndugu tu mmoja katika kanisa ambaye ana bidii. Nilikuwa naona kwamba huyu jamaa anakuja tu anafanya kila kitu, akiangalia kwa ile kanisa akiona kitu hii haiko sawa anairekebisha. Anachukua hii anaweka mahali pake. Anakuwa na bidii. Lakini mwishowe nikaona kwamba kuna watu wawili ambao niliwaona tu. Wakakuja akamwambia kwamba brother, unajua this and this. Nikaona kwamba unajua so and so. Unajua so and so. Unajua so and so. Nikaona kwamba ameambiwa vitu sile, akasimama akaacha kile kitu alikuwa anashika ameinua juu. Akaacha, na kwa ile habari ambayo alikuwa anaipokea nikaona kwamba ilisababisha huyo mtu akaacha kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya, ili kwanza afuate sauti ile ambao wale watu wamekuja nayo. Lazima ujue kwamba sauti ya nje ya neema inakuanga na upako mbaya. Hebu nisomee kitabu nimalizie mahali. Kitabu cha Warumi 16. Soma mahali pale uone. Naongea kuhusu vikwazo vya Injili. Naongea kuhusu vikwazo vya wokovu. Amen. Kwamba makwazo hayana budi kuja. Paulo amekuwa na vikwazo vikubwa sana, maana hii Paulo wako wanatarajia Paulo. Hawangejua kama wajamaa wange raise issue kama hiyo. Lakini atukuzwe Mungu aliye juu mbinguni, maana hata hawa jamaa walipokuja na kikwazo cha kusema kwamba lazima watu wahusishwe kwenye sheria za Musa, Biblia inasema Petro akasimama akasema, nilimuona Mungu na nikaona vile Mungu alifanya, na mimi sitahusika kwenye mambo ya sheria. Na Biblia inasema kanisa lote ya Yerusalemu ikaunga mkono maneno ya Petro. Akasema tuandikie watu wa mataifa kwamba sheria haikuwa yao, wakae kwa neema. Na hata mimi mahali hapa nawaambia kwamba ikiwa tumeokolewa kwa neema, let us live by grace. Mambo yote ambayo tunafanya tuyapime na neema. Amen. Mambo yoyote ambayo tunatenda, mchungaji, tuyafanye kwa neema. Amen. Mtu akikosa, tuangalie neema inasemaje kuhusu mtu amekosa. Maana Warumi, Wagalatia 6 mstari wa kwanza inasema kwamba mtu yeyote ndani ya kanisa la neema akianguka, amen, ama akipatikana na kosa lolote, bali anasema kama kuna watu ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu katika hiyo kanisa, wamsaidie mtu huyo kusimama tena. Sema haleluya. Pakionekana mtu ambaye amekosa unga ndani ya nyumba yake, watoto wake wanalala njaa, na Tuko ndani ya neema, tupime shida hiyo na injili ya neema. Praise the Lord. Inasemaje injili ya neema? Inasema bebeaneni mizigo nyinyi kwa nyinyi, ndiyo mtimize sheria ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Ukiona dada amerarukiwa, ukiona dada anakaa na sketi moja na ni sketi ambayo alitoka nayo kwa ukahaba, ni fupi kabisa, ambayo ilikuwa ni ya kutengea wanaume, na amekubali kuokoka, amekubali kuingia kanisani, badala ya kuongea kuhusu mapacha ya ule dada, mtu mmoja aende aguswe na Bwana, aende ampimie mwingine mpya, ili dada aendelee kwenye ibada. Haleluya! Tusilete vikwazo katika injili ya neema. Sema amen. Na ukiona mwanaume mwingine ambaye anapenda kula kanisani, tusimseme hata huyo. Tusimseme. Ambia wenzako tusimseme. Ambia ni maneiba. Tusimseme. Amen. Inya kwambia muyine ndaulo. Muyine kana. Lakini twasya mumone mbego na mundu kuya. Tumwende andũ a Ngai. Ara Yesu. Sema amen. Tumupe? Tumupe?
Lakini mundu amenetwe ngamwiti yako yakulo.
Unajua niliwaambia juzi kuhusu pastor mwingine. Na ni hapa Machakos namjua tu vile siwezi kumtaja jina lake maana watu wanamjua. Huyo pastor unajua yeye ni wale watu ambao wamelelewa na mwili mkubwa. Si mnaona kwamba kuna watu ambao wakiraisiwa wa chini wao wamelaisiwa na mwili mkubwa. So kila saa wanapenda kubaiti baiti, si ndio eh? Sasa bwana, siku moja huyu pastor bwana ametembea kwa mshirika wake kama vile mimi naweza tembea kwako. Alipotembea bwana huko, pastor akakula akakula akakula. Alipotoka mahali hapo, alipoondoka tu hivi, yule mama wa nyumba na mzee wakaitana kwa kampeni mbele ya watoto wake. Akasema, na huyo pastor anakula kama nguruwe. Anakula kama nguruwe pastor. Kumbe na mtoto wake mdogo anasikiliza. Ndio maana kala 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 kidogo na wakanyanya. Kanasikiliza. Sasa bwana kala kasikia jana kaliposikia kwamba pastor amekuwa anakula kama nguruwe, kesho yake mtoto akatembelea pastor. Alipoona kwa pastor chakula kwa mezani, mtoto akaanza na pastor hapa hivi. Anamwambia, anaangalia anamwambia kula kama nguruwe. Kula kama nguruwe pastor. Ai, pastor anaangalia mtoto bwana alikula kama nguruwe. Katoto kana paka kanaangalia kaona pastor hakuli kama nguruwe. So kanamwambia pastor kula kama nguruwe. Kula kama nguruwe, kula kama nguruwe. Kakaanza kulia kama kula kama nguruwe. Ai, kula kama nguruwe. Pastor akamwambia mimi sio nguruwe, si mimi. Nani anasema anakula kama nguruwe? Akamwambia si usiku nimesikia mama akisema wewe unakula kama nguruwe. Amen. Unajua ukiona mtu anapenda, ukiona mtu ako na system kama hiyo. Na ndio nimeona kwamba watu wana tabia kama hiyo wapendwa. Let me tell you something. Hatuwezi lingana mpendwa. Hatuwezi kulingana. Labda wewe sahani moja inakutosha. Mimi tatu ndio zinanitosha bwana. Amen. Kwa hivyo bwana usiniseme. Afadhali Bwana nisaidie nisikae maisha ya kuombaomba. Sema amen. Ukiona dada ambaye anapenda, hata wengine ambao mnaona kanisani wakiwa wananyoa nyoa nywele, usione kama wengine hupenda kunyoa nywele. Anaweza kuwa amekosa hata shilingi za kupeleka kule Broadway. Badala ya kumsema na kipara yake, mwambie raundi hii lisha hiyo nywele nikupeleke niende kwenye mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Tupime maisha, tupime kila kitu na injili ya neema. Amen. Kama tumeokolewa na neema, tupime na nini mtu wa Mungu? Ukisikia fulani na mke wake hawaendani pamoja, ndugu ametoroka, ameacha mama kule, usiende kuleta visingizio, tafuta maneno ya kuwaweka pamoja. Verse 17.
Inasema hivi: Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao
Inasemaje? Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha nini?
vitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza,
Kinyume cha mafundisho mliojifunza.
mukajiepushe na hao.
Hebu sema tujiepushe na hao. Paulo anasema kwamba ndugu zangu, nawasihi kwa huruma za Mwenyezi Mungu waangalie. Hebu sema waangalie. Kizungu kinasema mark them. Do what? Do what? Mark them. Who are those? Wale waletao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha ile injili mliopokea. Hivi nasemaje watu wa Mungu, niangalie nasemaje? Nasema hivi. Whatever we are doing in the church, iwe ni kwa neno, Iwe ni kwa matendo, lazima tuifanye chini ya uwezo wa neema. Sema amen. Angalia neema isikuhesabie makosa. Angalia neema isikuone mtu ambaye haujafaa. Angalia neema isikuone kwamba ni mtu ambaye haujui kile ambacho unafanya. Ndio maana nimesema kwamba tumeingia kipindi cha kushughulikia maisha yetu kwanza.